Lakini hao wengine kama hivyo wanakuambia uamsho, wanakuambia mambo ya agano, tumeacha agano, wanakuambia toba. Lakini katika kuna makosa yamefanyika. Ndio maana hakuna majibu ya aina yoyote. Wote hao walikuwa wametumwa hapa, lakini kuna kosa wamelitenda, na ndio maana hakuna majibu yoyote, kwa sababu ni kinyume na kile ambacho Mungu alikuwa ameagiza. Siri iliyo nyuma ya toba. Kwa nini Mungu hakujibu hiyo toba? Sawa. Na hii itakuwa ni kama vita, lakini si vita, bali ni kumuelewa Mungu au kutokumsikiliza Mungu au kufanya kinyume na Mungu. Ndio maana unaona kama kuna vita au kama mnashindana, mnabishana, lakini sio kweli. Ni wewe mwenyewe jinsi ulivyoenenda, ndio maana umeenda tofauti na majibu yanakuja tofauti. Kwa unaona kama vile Mungu anakupinga. Mbona tunaomba toba, mbona tunafanya hivi, afu Mungu nabii huku tena anasema kwamba Mungu anaipiga nchi. Sio Mungu. Waliotumwa kuleta ujumbe ndio wametenda tofauti. Na ndio maana Mungu anasimamia pale pale. Nimekwambia mimi ndio Tanzania, ndio nchi, kila kitu kiko hapa.
Na Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tunapoingia kuomba, tunapoombea nchi, hatuombi Mungu aondoe mafuriko, tunaomba kosa lililotengeneza adhabu liondoke. Ndipo Mungu anafuta adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kosa la nchi au kosa la kanisa ni kutokulijua agano la Mungu na wenyewe. Nasema hivi, kosa letu sisi wa Tanzania ni kutokujua agano lake na sisi na mapatano na kiapo chake na Tanzania. Hilo ndo kosa. Wasiomwabudu Mungu na wenyewe ni wa Mungu. Okay. Lakini yanapokuja mambo ya utatuzi hayategemei kwa sababu unamjua Mungu. Yanategemea kiwango cha ufahamu unavyofahamu kuhusu kosa lililotengeneza adhabu unayoisikia.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo nataka nikuambie kuhusu agano, kuhusu uamsho. Amen. Kuna video nimeshaandaa ambazo ninakueleza siri iliyo nyuma ya toba. Amen. Amen. Na katika video tatu hizi za mwisho ambazo ninazitengeneza utakuwa umeshanielewa. Amen. Amen. Nilikueleza kwamba mimi ndio nimetumwa kwa ajili ya uamsho duniani kote, Tanzania na duniani, sawa? Na nikakufunulia ile kufunulia, nikakueleza kuna timu ya watu 7 ilitumwa kutoka mbinguni. Timu ile imefeli, shetani ameipiga, sawa? Nikabaki mimi peke yangu, sawa? Na ndio maana uamsho ukachelewa, sawa? Tukaenda tena, Mungu akainua kundi la pili, ambapo kundi la pili likafanya vizuri, lakini likaenda tofauti. Sijui unanielewa. Yaani katika kundi la pili, kundi la kwanza watu 7, kundi la pili la watu 3. Katika kundi la watu 3, mmoja akafaulu, wakabaki wawili. Wawili hawajafeli bali wamefanya tofauti. Amen. Sijui unanielewa vizuri? Sijui unanielewa. Yaani katika kundi la watu 7 wa mara ya kwanza mimi ndo nikafaulu, mimi ndo nikawa mshindi na ni mshindi, sawa? Amen. Toka mwanzo ni mshindi, sawa? Nikakwambia ujio wa Kristo, sawa? Mara ya pili akapatikana mshindi katika watu 3, sawa? Kwa hiyo bora yule mtu ambaye ameenda na hajafika mwisho, au akameenda akapotea, kuliko yule ambaye hajaenda kabisa, au mtu ambaye amefanya mtihani akapata 60 au 50 kuliko ambaye hajafanya kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unaelewa. Wakati sisi tunachapisha vitabu, hatukujua kama kuna kazi ya kujenga madhabahu. Lakini likaja swala la kujenga madhabahu, Bwana akasema acha kuchapa vitabu, kajenga madhabahu. Akainua mtu, tukaanza kujenga madhabahu. Wakati tunaendelea kujenga madhabahu, wakati madhabahu yanaendelea kujengwa na tunaendelea na vita, ndio wakati leo tunaingia kwenye hatua ya sita ya miungu ya Tanzania. Wakati tumeingia hatua ya sita, Bwana akasema vita hii, yani safari hii hamtashangilia nyinyi. Kama unakumbuka, kama kuna mtu anayefuatilia vizuri atanielewa ninachokuambia. Bwana akasema vita hii mtashinda, lakini hamtashangilia nyinyi, yani hamtajulikana nyinyi. Amen. Kwa sababu kabla jaribu lile halijaja, Bwana huwa anatupa mtihani, tunajaza kabisa kwa kuandika namna hii. Umeelewa? Kwa nini alisema vile? Kwa sababu mtihani ule ulivyokuja, ule mtihani ulikuwa hauna picha zetu. Waliopo kanisani ndio wanaelewa ninachokizungumza. Ule mtihani tuliokuja kuujaza, vita ya kimataifa ambayo ndio ile vita ya Amerika Kusini. Sawa? Kwamba mtafanya mtashinda, lakini yani nyinyi hamtajulikana kwa sababu kwenye mtihani pale kulikuwa hakuna picha zetu. Nikaambia kanisa tuombe kuweka picha zetu kwenye mtihani. Yani itaonekana mtu amefaulu, huyu mtu amepata 100 100, lakini haonekani, hajulikaniki. Ndio kitu kilichofanyika. Na baada ya hapo, sawa, ukaona sasa baada ya hapo ndio ukaanza kuwasikia Tengwa, ukaanza kuwasikia wengine, sawa, wakizungumza yale ambayo tumeyazungumza. Maana yake ndio wale watu watatu ambapo mmoja ndio alihusika kwenye kujenga madhabahu akajenga, wawili hawa wakafanya tofauti, sawa, katika huduma ya uamsho ambao Bwana anaitaka. Na Tengwa anasema yeye ndio kiongozi wa nini, wa uamsho. Sawa, umeelewa? Sio, unanielewa? Umeelewa? Sasa basi, kosa limefanyika wapi? Kuna video inakuja kuelezea kosa lilipofanyika. Sawa. Hapa sitaki kuzungumza kosa lilipofanyika. Sawa. Ila nataka nizungumze kile ambacho kinazungumzwa kila siku. Tengwa anakisema, Malendeja anakizungumza kila siku. Anazungumza mafumbo, vitu ambavyo wao wenyewe wanaweza kana havifahamu au havijui. Sawa. Au kuto. Sijui nisemeje labda hapo, sijui mtanisaidia wenyewe. Amen. Amen. Umenielewa? Sasa basi, unapowaambia watu masuala ya uamsho, jamani, uamsho, uamsho wa kanisa, uamsho wa kanisa, Yesu anarudi, anarudi. Je, watu wanafanyaje uamsho bila kujua Yesu anakuja lini, anakuja wakati gani? Yaani sasa wanakuambia watu kuna mkutano wa Injili, alafu hujui muda wa mkutano. Unaambia tu kuna mkutano, kuna mkutano, hujui muda. Ndio maana nikwambia mimi kiongozi wa uamsho kwa sababu nimepewa kujua wakati wa kuja kwa Kristo. Amen. Kuja kwa Kristo, kwamba unapofanya uamsho, unafanya makuu, maana yake tunakwambia Yesu anakuja wakati gani. Maana yake hiyo kanisa limefunguliwa kujua Kristo anakuja wakati gani, anakuja lini. Yaani kanisa itakiwa lishukuru kwa kufunuliwa kwamba Yesu anakuja mwaka huu wa 2600. Kwamba kanisa limefunuliwa, Mungu ametuma nabii, ametufunulia. Sawa. Amen. Lakini kanisa linasema hakuna ajuaye siku wala saa, likakataa. Likaona anatupigia gitaa. Ndio maana unakuta wanazungumza, mmeliacha agano, mmeacha sanduku la agano. Tanzania ni nchi ya agano. Sawa. Na Mungu anawaambia Tanzania mmeacha agano langu. Tanzania kuna agano, kuna sanduku la agano, kuna agano. Sasa tueleze sanduku liko wapi? Mungu akwambie sanduku liko wapi tulifuate ili tulie, asikie toba yetu. Haya, unakuja kuongea, angelikuwepo Musa, angelikuwepo Yoshua, tungemwendea tukamlilia ili Bwana tusamee.
Amen. Musa yupo lakini mmekataa kumwendea. Agano mmeliacha. Biblia inasema sanduku la agano liko mbinguni. Na Mungu anakuambia Tanzania kuna nini? Kuna agano langu nimefanya. Agano ni mtu. Sanduku ndio mkataba wa mtu na Mungu. Musa alifanya agano na Mungu. Sanduku lile ndio mkataba, yani ndio zile amri kwamba unatakiwa mfanye hivi, mfanye hivi. Lakini mkataba, lakini agano alishafanya, yani makubaliano alishafanya na Ibrahimu. Akaja kutoka, ukisoma Kutoka 2:24 na 25 anasema hivi, Wanaisraeli wakamlilia Musa wakitaka nini? Mungu asikie kilio chao. Mungu akakumbuka agano lake. Alipokumbuka agano lake, kusoma mstari wa 3, sura ya 3 anasema, sura ya 3:7 anasema Bwana akamwambia Musa, watu wangu wamelia nami nimelikumbuka agano langu nao na kutuma, nenda uwatoe. Kwa sababu masuala ya toba ilishafanyika kimakosa, imeenda kimakosa, ndio maana nimetumwa kuwatoa watu watoke katika mji. Kwa sababu kanisa lilipoambiwa kuja kwa Kristo 2666 halikufungua macho kujua kwamba tumepata kutambua, tumepata kujulishwa. Kanisa limepata kufunguliwa kuja kwa Kristo, halijafungua macho, limelala. Sawa, hilo la kwanza. Kanisa liliposikia muhuri wa 4 umefunguliwa 2021, halikusikia, likaona tunapiga gitaa. Yohana alishuhudia muhuri wa 4 ukifunguliwa, akaandika kitabu cha Ufunuo, mihuri ikifunguliwa. Yaani Yohana alionyesha mambo ya mbele, akaandika na kitabu ambacho wewe unasoma leo hii. Kuna nabii amekaa na ameshuhudia muhuri unafunguliwa katika maisha yako ya leo. Kanisa umelala, umefumba macho, unaona, unajiona kwamba unaona kwamba husikii, tunakupigia gitaa kwamba tumemshinda mauti na kuzimu, tukapewa bendera ya nchi. Kanisa umelala, huoni. Tumekwambia tumepokea tuzo ya mbinguni. Sawa. Umelala huoni. Yaani unaona kama tunakupigia gitaa. Yaani mnaona kama tunawapigia gitaa. Tunawatania. Sasa hilo sanduku la agano ambalo mmeambiwa mmeliacha, mrudi kwenye agano, mrudi kwenye sanduku la agano. Ndio maana maombi yenu hayajibiwi, ndio maana toba haijibiwi. Mrudi kwenye sanduku la agano, mrudi kwenye agano. Muulizeni Mungu ile agano ni nini? Ni sanduku au ni mtu? Mtaambiwa. Sawa. Turudi kwenye agano. Agano liko wapi? Ili twende tupige magoti, Mungu atusamee. Hamjui, hamuelewi. Mnasema tu turudi kwenye agano, tuombe kiagano, tuombe, turudi kwenye agano, tuombe kiagano. Hamjui agano lilipo. Agano lipo hapa. Na mimi ndio nimefanya agano na Mungu. Na ndio maana mnapoomba toba bado mimi narudi pale pale kwamba Mungu atapiga, kwa sababu yote yaliyofanyika hamuyasikia, hamuyaoni, na bado tunaongea hamuelewi. Na bado naambia Mungu atapiga, hamsikii. Niliwaambia 2024, 2025 bunduki zinakuja. Sasa hivi ni mafuriko. Yakitoka mafuriko kuna balaa lingine linakuja, na balaa na balaa na balaa. Yaani mwendo wa mabalaa. Sawa. Kwa hiyo nilikwambia 24, 25 bunduki zitapigwa na zitapigwa. Sasa hivi mnahangaika na nani na nini? Mnahangaika na bandari. Zitapigwa. Ninawaambia, lakini mnakazana kuomba. Tuombe matatizo asitupate, tuombe toba, tuombe kuzuia nini nini. Anayewaambia ni nani? Nabii anapozungumza swala kama hilo la kitaifa, ilipaswa muendee, mumuulize tunafanyaje, kwa nini kwa hivi? Mungu aliyesema naye arudi tena azungumze naye. Lakini sisi wa kweli tukisema hamsikii, kwa sababu tumekaa kama wajinga fulani. Lakini wale wanabii wa uongo wale wanaokopi maono, wanaodanganya, wakisema ndo mna hivi sasa hivi sinahubiri sasa hivi hapa.
Hamsikii. Mnaona lakini hamfuati. Lakini akibuka nabii wa uongo kwenye kanisa lake pale akawaambia Mungu amesema hivi na hivi, mnasadiki. Kumbe amekopi. Amesikiliza nabii amesema nini, amesikiliza Unyakuo anasema nini, akakopi. Hukumu iko juu yenu. Ndio maana anasema kizazi hiki kitahukumiwa, kwa sababu Yona, watu wa Ninawi walitubu kwa mahubiri ya Yona, kama vile Yona alivyokaa katika tumbo la nyangumi siku tatu, hivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Anasema atakavyokuwa. Kumbuke hapa Yesu bado hajafa. Anasema atakavyokuwa. Anazungumza kitu cha mbele, siku tatu katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watawahukumu watu wa kizazi hichi, nao watawahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu watu wa Ninawi walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo mkuu kuliko Yona ambaye ni Yesu. Sawa. Anasema Malkia wa Kusi atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Sulemani na Musa, nani aliye mkuu? Nikwambia nabii mkuu ni Yesu, akifuatiwa na Musa, akifuatiwa na Elia. Nakuuliza, Sulemani na Musa, nani aliye mkuu? Na hapa yupo mkuu kuliko Sulemani. Lakini mmeshindwa kumwendea. Mnakaa kila siku mnalia, mnatoa, mnaomba toba, mnaomba rehema, kila siku mnaomba rehema, mnaomba toba, lakini bado majibu yanarudi papa, rudini kwenye agano. Kwenye agano langu. Na agano liko hapa. Tumeshakushuhudia mambo yote, lakini hamtaki kusikia. Ndio yale mnasema Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana utuangazie nuru ya uso wako. Lakini jueni ya kuwa nimejiteulia mtaua, nitamsikia aniitapo. Tafakari vitandani mwenu na kutulia, mjitafakari, muwe wa kweli. Mnamtafuta Mungu wakati kuna mtu ambaye anasema na Mungu na hamtaki kumsikia. Si unafiki? Mlijua kwamba Musa na Elia wanakuja wakati wa mwisho. Kabla Yesu hajaja, watakuja Musa na Elia. Watafanya miujiza mikubwa, si ndio? Ili wajue, watu wajue kwamba huu ni wakati wa mwisho, si ndio? Lakini hamkujua kabla Musa na Elia hawajaja, kuna nabii atakayekuja kabla yao. Yaani kwamba Musa atakuja kwanza kabla hajaja Musa na Elia hawajaja. Kama alivyokuja Yona, kama alivyokuja Yohana, sawa, kutengeneza njia ya Kristo. Elia alivyokuja Elia peke yake kutengeneza njia ya Kristo kama Yohana Mbatizaji, ndivyo anavyopaswa kuja Musa peke yake kama mtu fulani. Baadaye ndipo waje wote kwa pamoja. Amen. Lakini nyinyi mlijua kwamba wakati wa mwisho watakuja Musa na Elia. Amen. Ndivyo mlivyojua. Na vitu vingi mlikuwa mnavijua kinyume, na nimevifunua kwenye Biblia. Nimefungua mafumbo mengi sana kwenye Biblia. Wenye hekima ndio wananijua. Ninapozungumza maono yenye mafumbo, ili wewe ujue hekima ambayo nilionayo ya kutambua Mungu anavyosema. Amen. Huyo Musa ndio yupo, ndio sanduku la agano, ndio alibeba agano ambalo nyinyi mnaambiwa muombe kiagano, mrudi kwenye sanduku la agano. Hamuelewi sanduku ni nini, sanduku liko wapi. Na nitakwambia kwa nini toba haijajibiwa, siri iliyo nyuma ya toba, na toba haiwezi kujibiwa. Kama nilivyosema kwenye video ya kwanza, kama umesikia au unakuja kuisikia, toba haiwezi kujibiwa na haitajibiwa kwa sababu mmelikataa agano, na hata ninapozungumza hivi hamwezi kusikia, hamwezi kuamini. Na ninapozungumza hapa hamwezi kuniamini.
Hapo ndipo vita inapoanzia hapo. Mimi nitasema kosa limefanyika wapi na shida ni nini, sawa? Alafu atakayetaka kupambana na mimi kitamkuta kama kilichomkuta Masizi ya mkaa, kwa sababu mimi ndio agano na mimi ndio nimebeba agano na mimi ndio agano. Isaya 42. Mimi Bwana nimekuita katika haki. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Nilikwambia hivi, mtu kufanywa kuwa agano la watu wote duniani na kuwa nuru ya mataifa duniani, unadhani ni kitu cha mchezo? Unadhani ni kitu rahisi? Yesu alifanya agano na nuru ya mataifa. Amesema amefanya agano hapa na nuru ya mataifa, atatulinda na kututoa, kuyafunua macho ya vipofu. Na ndo tumekuelezea mafumbo yote ya kwenye Biblia. Tumekuelezea kuja kwa Kristo. Kanisa badala ya ishukuru, tumepata kufunuliwa Yesu anakuja mwaka gani. Uamsho unakuja kulingana na ujumbe uliobeba. Unasema uamsho Yesu anakuja, anakuja, anakuja lini? Lazima uwe na taarifa kamili kwamba anakuja lini. Unatangaza mkutano, lazima utangaze mkutano unafanyika saa ngapi na ni lini. Unasema tu kuna mkutano, kuna mkutano, nani anakuelewa? Kwa mawazo yako ya kusema tu Yesu anarudi, Yesu anarudi bila kuweka muda wa Yesu kuja, unadhani kwamba kwa Mungu yeye ni mpumbavu aliyosema kwamba mimi aliyetuma kwamba mimi nakuja mwaka 2066, kwa nadhani Yesu ni Mungu ni mjinga. Wewe ndio mjinga ambaye unakataa huo muda ambao umeambiwa. Umekazana hakuna ajuae. Kwa hiyo unakazana kuwatangazia watu, jamani kuna mkutano, kuna mtukano, kuna ibada, kuna ibada, kuna injili, kuna ibada. Ibada inafanyika lini? Wapi? Hujui. Inakuwa na maana gani? Haina maana. Ndio maana Mungu ametuma tukuambie muda na wakati. Hata kama hutaki, mimi ndio nimetumwa. Hutaki, upendi, mimi ndio nimetumwa. Na ujumbe ndio huo, anakuja 2066. Kama unataka kutumia akili zako, kutumia uwezo wako, ni wewe. Lakini andiko lipo Danieli 12, 11, 12, 6 na 7. Amen. Amen. Nimekutoa kuwa nuru ya agano la mataifa, kuyafunua macho ya vipofu. Wewe unaelewa nini? Mafumbo mangapi nimeyafungua? Ulijua jina jipya ni championi? Ulijua jina asilolijua mtu ambaye yeye mwenyewe ana jina asilolijua mtu ni championi? Ulijua? Muhuri umefunguliwa 2021, ulijua? Sisi tumekwambia hapa. Huko anasema ashindaye nitampa jiwe jeupe na jina asilolijua mtu. Nitampa jiwe jeupe, ndani ya hilo jiwe kuna jina asilolijua mtu isipokuwa yeye mwenyewe alipokea ile jiwe. Maana nitampa nyota kubwa na ndani ya nyota hiyo kuna jina jipya. Maana nyota alionao unapewa nyota nyingine ambayo ina jina jingine. Alafu anakuambia nitampa nyota ya asubuhi. Ulijua kama nyota ya asubuhi ni jiwe jeupe? Na jiwe jeupe ni nyota ya asubuhi, ulijua? Ulijua kama jiwe ni nyota au nyota ni almasi? Ulijua hilo? Inavyong'aa almasi ndivyo inavyong'aa nyota. Nyota yako ile kwa juu ni almasi, na ndio maana mtu akiba nyota yako anafanikiwa. Ulijua hilo? Hata kama una maisha magumu vipi mtaani kwako, ni kwamba umefungwa, lakini nyota yako ni ya utajiri. Mtu akiibeba anafanikiwa. Ulijua kama nyota ni almasi? Ufunuo anasema naye anashuka akiwa na upanga, akiwa na mavazi meupe, naye vazi limeandikwa mwaminifu, si ndio? Alafu kishuka mstari wa chini anasemaje? Yeye ana jina la siri asilolijua mtu. Ulijua kama jina la siri ni championi?
Ulijua? Tunakufunulia hapa. Uelewi? Tumetafuta miaka 3.5 ya ziki na kunyakuliwa kwa kanisa hapa, tumekueleza. Tukusaidieje? Sasa basi, mimi nasema hivi, mtahangaika na mtaomba sana kutafuta hilo agano. Hakuna agano nje ya hapa. Kwa kama mnatafuta nje ya hapa kwa sababu hamnitaki au hamnijui au hamnipendi au nina sura mbaya, tafuteni sehemu nyingine kama mtapata. Hakuna sehemu nyingine zaidi ya hapa. Unanipenda unipendi, ndio mimi. Sawa. Kwa hiyo kundi la kwanza lilifeli, nikapatikana mimi. Kundi la pili akapatikana dada yetu. Sawa, ambapo akajenga madhabahu kwa kiasi kikubwa, na madhabahu imekaa ndani ya miezi 7, muda wake umeisha, kwa sababu ilikuwa kwa ajili ya kupambana na miungu. Kwa sababu wale ambao walitumwa kusaidiana nao, wale ambao walitumwa kwa ajili ya kazi hiyo walishindwa. Kwa hiyo Mungu akasema tuweke madhabahu ili ikusaidie. Tuweke madhabahu, na madhabahu ikakaa miezi 7, muda wake umeisha. Sawa. Lakini hao wengine kama hivyo wanakuambia uamsho, wanakuambia mambo ya agano, tumeacha agano, wanakuambia toba. Lakini katika kuna makosa yamefanyika. Ndio maana hakuna majibu ya aina yoyote. Wote hao walikuwa wametumwa hapa, lakini kuna kosa wamelitenda, na ndio maana hakuna majibu yoyote, kwa sababu ni kinyume na kile ambacho Mungu alikuwa ameagiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo, subiri video zinazokuja ili nikuwekee wazi siri iliyo nyuma ya toba. Kwa nini Mungu akujibu hiyo toba? Sawa. Na hii itakuwa ni kama vita, lakini si vita, bali ni kumuelewa Mungu au kutokumsikiliza Mungu au kufanya kinyume na Mungu. Ndio maana unaona kama kuna vita au kama mnashindana, mnabishana, lakini sio kweli. Ni wewe mwenyewe jinsi ulivyoenenda ndio maana umeenda tofauti na majibu yanakuja tofauti. Kwa unaona kama vile Mungu anakupinga. Mbona tunaomba toba, mbona tunafanya hivi, afu Mungu nabii huku tena anasema kwamba Mungu anaipiga nchi. Sio Mungu. Waliotumwa kuleta ujumbe ndio wametenda tofauti. Na ndio maana Mungu anasimamia pale pale. Nikwambia mimi ndio Tanzania, ndio nchi, kila kitu kiko hapa. Kosa gani limefanyika katika nchi? Kosa gani limefanyika katika agano? Ndio mimi unapaswa ujue. Ndio mimi unapaswa uje hapa. Ndio mimi unataka kusikiliza hapa.